Hizi hapa. Tununue tu hapo.
Karibuni.
Asante.
Asante ase.
Nige nyanya za 500, karoti, vitunguu, nige na limao.
Matunda uchukui?
Ah, vinatosha.
Shingapi bosi? Okay. Nadhani hii hapa. Aya, tayari twende mama.
Aya, asante.
Pitia huku.
Yaani namuona kama
Mahusiano yenu kwanza yamefikia wapi? Maana siwaelewi sasa hivi.
mimi mwenyewe hata simuelewi, simu hapokei, nikituma meseji yani hata ajibu.
Nikuoneshe kwanza hata picha yake mwenyewe umuone.
Wow. Mbona amekuwa mzuri hivi?
Ndo nakwambia sasa mtafute. Wewe unahisi yani wewe changamka sasa hivi.
Jamani, jamani.
Wewe ndo kashapendeza hivyo sasa hivi unaona koti anavaa linakaa. Sasa wewe shangaa shangaa huku. Utakuja kushtuka mtu huko sio wako tena.
Yaani ni twaa huyu.
Ndo huyo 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 kakake Aziza ndo huyo huyo.
Mbona kabadilika? Yaani Aziza kakako ni mzuri.
Mjini. Ni wako tu ndugu yangu, naomba tu ukaze buti, usilegeze, maana huko kwenye aliko huko wadada wengi.
Shoga yangu na hivi vibustani vangu atanikubali kweli?
Wewe kwa nini asikukubali? Kwani anaoa bustani anakuoa wewe? Ulivyo mzuri hivi asikuchukue? Ah, we mimi nitamkazania kwa kweli.
Kaenda huko mjini kakutana na watu wazuri, mimi hivi.
Ah.
Subiri.
Yaani hapa uhakika. Utaona.
Kimaliza hapa shoga yangu nipe namba. Tena namtafuta na namba ngeni apokee.
Lazima apokee.
Ah, Habibti, I waited for you for so long, mama. I missed you so much, sweetheart. Kwanza before hujaongea chochote, umetokea wapi huku?
Nimetokea njia hii ndo nikakutana nao.
Kwa nini kina nani? Mbona kama walikuwa wanakufuatilia?
Achana nao tu.
Sawa, uko poa lakini upo tayari tutoke? Haya mama. Nataka tupitie hizi notes za broadcasting ulizotoa juzi. Mimi sikuzielewa pia. Sasa ulielewa?
Sikuelewa sana na kidogo. Ila japo mara moja nataka nitoke niende kwa rafiki yangu hapo hostel, kuna mzigo wangu naenda kufuata.
Mara hii?
Dakika 5 tunakuwa nisharudi.
Sianzi kusoma mpaka urudi.
Usijali.
Usichelewe mama. Unajua bila wewe siwezi kuelewa. Nakusubiria basi.
Aziza, niletee simu yangu ndani naita.
Ne mama. Haya.
Ni nani anayepiga?
Nikakatwa.
Assalamu alaikum mama, naamini hali yako ni njema na bila shaka nyumbani mpo salama. Nimepiga kuwasalimia mama yangu, lakini pia nina mengi ya kusema. Ulinifundisha nikifika chuo mama, niwe makini kwa maana dada wengi ni waigizaji sinema. Maneno yako naishi nayo mama yangu, kwa kuyafanya pumzi yangu kila mara ninapohema, ila kuna dharura nimepata moyoni mama. Sijui kama kaka mkubwa alikueleza. Nimejitahidi kujiondoa nayo, lakini kila siku ndivyo nazidi kujikoleza. Sikumbuki mama kama umeshawahi kuniambia mapenzi ni kama mamba, ukiyasogelea yana uwezo wa kukumeza. Na tofauti na hayo, hukunieleza mifumo na formations za mawazo haya kuyateketeza. Si kwamba nakulaumu mama, ila kwa kunificha yote hayo, wallahi nakupongeza. Kwa nilipofika sasa mama, unaweza nitoa Butimba B nikachapa mguu pasina maneno mpaka mpakani loleza. Ni kweli nimeenda deep sana mama, kwa sababu niliruhusu kuanguka pale tu nilipoteleza, na kwa sasa nipo serious sana mama. Yule mwali sitaki tena kumpoteza. Nimekuwa nikiona mara nyingi akipita barabarani anavyowindwa na wengi wakibakia kusema hey, lakini kwa mikausho na migandisho yake barafu wanajikuta wanakosa walau lolote la kusei. Sikatai mama, sina lolote, sina chochote, na wala hapana pahala napotegemea yoyote pei, ila pamoja na udhaifu wangu juu ya penzi lake nipo radhi kuingia ulingoni kupigana hata na Usman Bey. Si kwamba ni mzuri sana mama kuwashinda wale wadada waliokuwa wakija hapo nyumbani, ila ndani ya moyo wangu sijui kanifanya nini maskini kaiteka yote thamani. Niliamini kwa hivi kwa mwanaume huo ni uzumbukuku, na hiyo ilikuwa kipindi cha zamani, ila sasa nimeamini haya masuala yana ukubwa seriousness na sio niliyouwaza utani. Niambie mama, ulinifundisha mwanamke bora na mwema anatoka kwa Bwana, na hisi ndo huyu wangu nimeletewa kutoka Far East Elevation Corner. Sio kwamba nampamba mama, ila ni muda tu, hata macho yako yatafurahi sana kumuona. Na nikuibie siri tu mama yangu, kasura chake ni cha upole na vimacho vyake wakati wote ni kama vile anasonona. Nafahamu mama haukawii kutaka kuifahamu asili yake, ni mzaliwa wa Tanga, japo ukubwani amekulia maeneo ya Pemba chake chake. Upande wa baba ni Mpare, lakini pia ni Msambaa kwa upande mama yake, japo ukimsikiliza kwa ukaribu waweza kusema ni Mwarabu wa Pemba kwa uzuri wa lafudhi yake. Sitara ya hijab, shungi na niqab ndilo vazi lake. Wakati nikizileta zawadi za Eid nyumbani, alichagua abaya ndo iwe zawadi pekee kwake. Kwa mwali huyu hata baba akimuona lazima nizawadie kikombe cha kahawa. Nafahamu mzee huwa amejaliwa ustaarabu mwingi, na ndiyo maana kila lenye kheri kwake husema sawa. Ila mama, naomba umwambie dada Aziza apunguze mazoea na yule binti wa jirani aitwaye Hawa. Naogopa kuonekana katili wa mioyo ya watu kama alivyofanya kaka Rafa kwa yule binti Mwadawa. Likizo ni mwezi wa 7 mama, tutakuja kuchukua baraka zako tukufu zikatuongoze kwenye safari yetu ya ushindi wa kila mitihani na daraja la ndoa tulifike kama ilivyopanda daraja Ihefu. Nipo naye kwa kulinda mipaka mama yangu, na ni mwoga sana wa kufanya israfu.
Naona salio nalo linakata mama, ila nimemtuma Baba Amina, anakuja hapo na lile jokofu. Mama, merudi.
Nimerudi baba.
Mbona umechukua muda sana?
Sijachukua muda hata sana.
Mama mtu, si uliniambia dakika 5?
Si nimekuja tu sasa hivi. Kuna kitu tulikuwa tunafanya.
Ni rafiki tu kweli mzigo unaenda kuchukua muda wote huo?
Rafiki kweli.
Unamaanisha?
Niamini.
Nimekusubiria mpaka nimechoka.
Nimechelewa tu kidogo. Kuna kitu tulikuwa Nimefanikiwa.
Umefanikiwa lakini kuchukua mzigo wako. Okay. Haya sasa ni kusoma sasa.
Tusome bana, twende nyumbani, nimechoka. Tusome baadaye.
Yamekuwa hayo.
Tusome baadaye lakini
Kwa twende nyumbani. Okay. Unajua kauli yako siku zote ni sheria kwangu, sina cha kukupinga kipenzi.
Jamani.
Sina neno. Au nikubebe mama.
Mtangoja sana, mtasota sana,
Si utani, si utani, maana tunapendana. Huu si utani, si utani, si utani, maana tunapendana.
si utani, si utani, si utani.
Tunapendana. Ah, ah.
Maana nachojua umeniweka kiganjani, kwa yako mahaba na nogewa si utani. Kosa lako kwangu mimi naomba samahani, hata ukipakua usinipe kwenye sahani. Kwangu ni kiwanja cha furaha, daima usijekuwa kama Hawa. Moyo wangu unahitaji upate raha, baby tufanye yetu ya furaha.
Huu si utani, si utani,